Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Moses Kuria ambaye ni mshauri mkuu wa kiuchumi wake Rais William Ruto, ambaye alikuwa waziri wa utumishi wa umma na vilevile aliyekuwa waziri wa biashara, ameweza kutoa kauli kwenye mitandao ya kijamii akionyesha dalili kwamba yuko njiani kuondoka kwenye hii serikali ya Bwana Ruto. Ama ni mimi sikuelewa vizuri? Unajua, baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z, Bwana Ruto aliweza kuvunja baraza lake la mawaziri lote, akarejesha wengine. Moses Kuria hakuweza kurejeshwa. Kuria akaanza siasa upande wa mlima. William Ruto akaona njia moja ya kumnyamazisha Moses Kuria ni kuweza kumtafutia mahala atakapokuwa anachuma kitu kidogo ili aweze kunyamaza. Akamchukua akamweka awe mshauri wake mkuu wa kiuchumi, Senior Economic Advisor wake Bwana Ruto. Lakini Moses Kuria hii leo tarehe 19 Novemba mwaka 2024 ameweza kusema hivi: maaskofu wa Kikatoliki hawajawahi danganya na hawakuweza kudanganya na hakuna siku ambayo wataweza wakadanganya. Nafikiri Bwana Moses Kuria anamaanisha nini? Because ladies and gentlemen, takriban ya siku chache ambazo zimeweza kupita, maaskofu waliweza kumshambulia Rais Ruto wakamwambia kwamba serikali yako hakuna kitu ambacho inafanya. Serikali yako imekuwa ikilala. Serikali yako imekuwa ikiteka nyara vijana wa Gen Z. Serikali yako iliweza kuwapea vijana ahadi kwamba wataunda ajira, hakuna ajira. Serikali yako imeweza kulemaza huduma katika taifa letu la Kenya, na Wakenya hawana imani endapo serikali hii itaweza kuendeleza taifa la Kenya mbele. Rais Ruto, wandani wake Gladys Boss Shollei, Aaron Cheruiyot, Oscar Sudi pamoja na viongozi wengine wakaweza kuambia maaskofu wa kikanisa kwamba nyie salia kuhubiri Injili, siasa waachia wanasiasa. Rais Ruto yeye mwenyewe, haki ya Mungu hivi, hata nikikuwekea video, aliweza kusema kwamba bishops, let bishops speaks factual. Eti maaskofu waache kuzungumza ukora, wazungumze ukweli. By the way, ni heri tuweze kumsikiliza Bwana Ruto alafu tuweze kuendelea kuchambua kile ambacho Moses Kuria ameweza kusema, ndiposa Wakenya muweze kuelewa, usije mkasema eti kwamba nazungumza urongo.
It is very gratifying that we are here today to do this together. And I want to ask all of us, leaders, the clergy, Kenyans, to work together towards a nation that we can all be proud of. And even as we engage in public discourse on matters that are important to the people of Kenya, we must be careful to be factual, lest we become victims of the things we accuse others of doing.
Just imagine, huyo ni Rais William Ruto akizungumza kwamba maaskofu wazungumze ukweli, waache uongo, kumaanisha yale yote ambayo waliweza kumwambia kwamba abductions ziko, vijana wanauliwa, SHA haifanyi kazi, walimu wamegoma wa university, kazi hamuna. Ruto anasema eti kwamba huo ni uongo mtupu.
Now, Moses Kuria, mmoja wa viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya, ameweza kujitokeza na akasema hivi, jinsi ambavyo unaona hapo: "My two rules as a Roman Catholic who has gone through the catechism process from baptism, Holy Eucharist, altar boy to confirmation as Francis by the late Michael Cardinal Otunga of Kibabii. Rule number 1, the Catholic Church is always right." Unanisikiliza? Unasikiliza vizuri kweli? Rule number 1, the Catholic Church is always right. Rule number 2, in case the Catholic Church is wrong, refer to rule number 1. Moses Kuria anatuambia kwamba yeye tangia utotoni mwake ameweza kulelewa katika kanisa la Kikatoliki. Kwa hivyo akaweza kusema hivi, sheria ya kwanza, maaskofu ama kanisa la Kikatoliki halidanganyi. Sheria ya pili, endapo mnahisi kwamba kanisa la Kikatoliki limeweza kudanganya, angalia rule number 1. Rule number 1 ambayo inasema kwamba kanisa la Kikatoliki halidanganyi. Je, si unaona kuna utofauti kati ya Bwana Ruto na Moses Kuria? Hawa watu wako pamoja kweli? Ama wameweza kukosana? Ama Moses Kuria ameweza kuonyesha dalili ya kuondoka ndani ya serikali ya Bwana Ruto? Because as we speak, ndani ya serikali ya Bwana Ruto kuna viongozi wengi wameweza kuangukiwa na shoka kwa kuweza kuegemea upande wa Gachagua, kwa kutaka ama kwa kukataa kusikiliza wito wa William Ruto waende bungeni wapigie mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. The likes of Ndindi Nyoro wameondolewa kwenye kamati mbalimbali. Gathoni Wamuchomba wameondolewa. James Gakuya wameondolewa. Mejja Donk wameondolewa. Methu seneta wa Nyandarua wameondolewa. Seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa wameondolewa kwenye wadhifa ambao walikuwa wanashikilia. John Kinyua, seneta wa kaunti ya Laikipia, yeye alisema kwamba hataweza kusubiri shoka, akaweza kuresign. Is Moses Kuria following the same route? Inaonekana kwamba Moses Kuria tangia alipoweza kufutwa kazi kama waziri, alafu viongozi wengine kutoka chama cha ODM wakaweza kupewa wadhifa huo, hakuweza kupendezwa. Just imagine Moses Kuria akapigana Mlima Kenya kabisa, akahakikisha kwamba William Ruto amepata kura, alafu anapewa kazi waziri, anafutwa kazi. Wale watu ambao hawakuweza kuchangia kupiga kura ndio wanapewa kazi ya waziri. Inaonekana kwamba hicho kitu hakikuweza kumpendeza. And it seems that those are now, Moses Kuria ameanza kuandika signs. It seems that Moses Kuria soon and very soon he might exit UDA. Not even soon, he has started exiting UDA. Who challenges the president? None. Moses Kuria as economic advisor, he is supposed to defend President Ruto. But Moses Kuria has said that the Catholic Church has never lied. Si Catholic waliweza kusema kwamba uchumi umeweza kusambaratika kabisa. Catholic walisema kwamba uchumi umeharibika chini ya utawala wa Bwana Ruto. Na ni nani ambaye ni economic advisor wa Bwana Ruto? Bwana Moses Kuria. In short, Moses Kuria kama mshauri wa kiuchumi wa William Ruto angeweza kumtetea William Ruto aseme kwamba mimi ni mshauri wa kiuchumi, maneno haya ambayo mnasema ya kiuchumi, uchumi umeweza kuimarika. Lakini unaona Moses Kuria ameweza kusema kwamba Catholic haijawahi danganya. Nataka kuniambia wako pamoja? It seems that Moses Kuria na William Ruto wameweza kukosana. Juzi tuliweza kumsikia Ndindi Nyoro akisema kwamba sio kazi yake yeye kama mwenyekiti wa bajeti bungeni aende kuwaambia wananchi kwamba uchumi umekuwa. Ni kazi ya wananchi kuripoti kuelekea kwake wamwambie kwamba uchumi umekuwa au la. Dalili ya wazi kwamba Ndindi Nyoro hayuko kwa serikali. The same way, dalili ya wazi yake Moses Kuria hayuko kwa hii serikali ya Kenya kwisha. Kufika 2027 William Ruto atakuta kwamba ameweza kubaki yeye mwenyewe. Trust me. Trust me. Kwa sababu ladies and gentlemen, nataka tuweze kulichambua hili. Mtu mwenye anaitwa Gladys Boss Shollei, women rep wa itwaje? Women rep wa Uasin Gishu. Jana aliweza kukuja hivi na akaweza kuwakashifu maaskofu wa kikanisa la Katoliki na kusema hivi: the church is not supposed to be selling doom and telling everybody that things are crumbling. The church is supposed to sell hope and hold our faith. They are not just supposed to come and cry and say things are bad without giving a solution. Hiyo ni Kenya Kwanza inasema hivyo. Hiyo ni Kenya Kwanza inasema hivyo. Alafu kitu kizuri, mtu mwenye anaitwa Moses Kuria amekuja amewaambia hivi, yeye ni mzaliwa na mlelewa wa kanisa la Kikatoliki. Hivyo basi kanisa la Kikatoliki halijawahi danganya hata siku moja. Kumaanisha yale maneno yote Aaron Cheruiyot walikuwa wanasema mambo ya upuzi. Serikali inazidi kushambulia maaskofu baada ya maaskofu vilevile kukataa mchango wa William Ruto wa shilingi milioni 5.8. Ruto aliweza kwenda kanisa la Soweto la Kikatoliki akachangisha pesa, maaskofu wakarejesha. Kitu hicho kimeweza kuuma serikali we. Aaron Cheruiyot, mtu wa karibu wa Rais Ruto, anasema kwamba I see many here in support of the ban on the fundraisers by politicians in churches. That is fine. However, when the Senate sought public views via print media, Kenyans sent in their views. 90% of them who sent in their memoranda asked the Senate to drop the quoted clause 10 of the bill that proposes to bar state and public officials from conducting fundraisers. Our religious bodies did not send in any memorandum. Nasikia? So anasema eti kwamba makanisa hamkuweza kutuma barua za kusema kwamba iwapo mnakubali michango iendelezwe ama ikatazwe. Yaani hii serikali unakuta kwamba tunasema kitu wao wanachukulia opposite. Unajua mtu mwenye anaitwa Aaron Cheruiyot aweza akasema ukweli, anataka kusema opposite ili kuweza kumfurahisha master wake mwenye yuko State House. Wananchi wengi ndio walikuwa wanasema kwamba hatutaki mambo na fundraising. Sasa hivi wanasema eti kwamba wananchi wengi walisema kwamba fundraising isitolewe. Isitolewe. Sasa do we have a country here? So Aaron Cheruiyot anataka kukosoa maaskofu wa kikanisa la Katoliki. Serikali ambayo iko mamlakani ni kama ililaaniwa, ladies and gentlemen. Lakini Moses Kuria anawaambia kwamba kanisa la Kikatoliki halijawahi danganya na halitawahi danganya. Kumaanisha serikali imelala, haifanyi kazi. Elewa wapenzi watazamaji. Moses Kuria anawaambia ukweli na inaonekana kwamba soon and very soon Moses Kuria might be going. Maaskofu waliweza kuambia vizuri kwamba kama unataka Wakenya waweze kuwaamini, chapisha majina ya wale viongozi ambao wako ndani ya serikali Wenye wamekuwa wakipatikana wakiiba hela za wananchi. Wakawaambia vizuri kabisa, list all state appointments before and after forming a broad-based government. Wewe toa majina ya wale wote ambao mliweza kuchagua kabla mjaweza kuunda list. Disclose state house staff details, salaries and prayer warriors. Unasikia? Hao ni mapastors wanawaambia bishops, yani disclose state house staff details, salaries, yani kuna wale watu ambao wanafanya kazi upande wa state house. Andika majina yao, mtu ambaye wanapokea mishahara yao. Kuna watu ambao wamefichwa ndani ya state house. Kuna watu ambao wameweza kuajiriwa, kazi yao ni kuomba na wanalipa mshahara, waweze kuchapishwa majina yao. Maaskofu wakaweza kuambia kwamba report on foreign travel cost reduction, kwa sababu Ruto uliweza kutuambia tu kwamba uliamua kupunguza pesa za kutembea rubaa za kimataifa. Hizo pesa zilienda wapi? Zinafanya kazi gani? Clarify the status of the first and second ladies office. Aliweza kusema kwamba amefutilia mbali ile afisi ya first lady, atuambie hizo pesa zinaenda wapi sasa hivi. Sio mimi nimesema, ni maaskofu, ndiyo list hapo. Revert to the old university funding model. Hatutaki hii university funding model ya sasa hivi, tunataka ile ya zamani. Implement the university lecturers CPA. Alipe lecturers pesa warudi shuleni. Update on new IEBC commissioners appointments. So maaskofu hawajawahi danganya, ladies and gentlemen. Wanamwambia ukweli kwa sababu Ruto aliweza kumeza opposition, wacha maaskofu wafanye kazi. Lakini je, kulingana na yale Moses Kuria ameweza kuchapisha, unaona kweli Moses Kuria yuko ndani ya serikali kweli? Moses Kuria yuko njiani kuondoka ndani ya serikali. Take this to the next bank or save this video for future reference. See you in the next video. Asanteni sana.